Amani ya Mungu idumu kwetu. Habari zingine, ndugu wote ambao tunaendelea na kutaka kujua mambo mbalimbali ambayo yanasemwa kuhusiana na habari ya mtandao, pengine labda nchi inaendeshwa na watu wa mtandao, na watu wengine wamekuwa wanapenda kujua pengine mtandao huo ni mtandao gani, lakini jambo la kujulisha raia, jambo kubwa kabisa, mkizungumzia habari ya mtandao, 98% kama ni Watanzania wameishishwa kwenye huo mtandao. Utakaowatoa ni watu tu ambao watakuwa wamezikana dhana zote za kikoloni. Dhana na jitihada za kikoloni ambao watakuwa wamezikataa dhana hizo, hao ndo wanaweza au inawezekana wakawapatia ufumbuzi wa namna ya kuwa. Ukizungumzia habari ya mtandao na mataifa kunyonywa, ni somo la mbali sana hilo. Ni somo la mbali sana. Umbali wake unakuja hivi. Bara la Afrika, elimu zote mnazotumia ni elimu mlizotengenezewa. Hamna elimu yenu ambayo ndo mmeiishi mkakaa hapo kuisema hii ni elimu yenu. Mirabaa yote mlionayo ABCD, hii mirabaa yote ilitokaga Ulaya, na wala hamjakaa hata siku moja kujifikiriaga ni namna gani tutatokaga kwenye masomo haya, kwa sababu haya masomo mnayoita elimu bora, haya masomo ndo yamedumaza akili zenu. Sasa tutazame ni wangapi ambao Wanaona hii elimu kutoka Ulaya, mtoto kwenda shule, kwenda chuo pale, akisoma hivyo anaonekana ndo mtu wa maana. Ni watu wangapi? Ukienda nchi za China, Korea na kwingineko, wanasoma haya mambo ya Ulaya, lakini unaona wanakuwa na mambo yao yaliyotokana na mithili ya Uchina na ambukizi ya mambo mbalimbali yaliyotokana na ile China. Wa Afrika ima wa Tanzania hamko hivyo. Sasa ukilia na mtandao, kujinasua kwenye jambo linaloitwa mtandao, lazima muwe na akili kwanza ya kutoka kwenye mambo haya. Ni lazima muwe na akili ya kusema haya mambo tutayatokaje. Hilo jambo la kwanza. Ni ngumu, ni ngumu, ila ni kwa sababu hamjali mambo yenu. Ni ngumu, ila ni kwa sababu akili ni tegemezi zinazohitaji kusaidiwa. Sio akili za kujisaidia, ni akili zimekaa kwa lengo la kusaidiwa kwa miaka yote. Ukiona hizi nchi zingine hizi zina nakala za mataifa yao, walichukua matokeo yaliyotokea kwenye mazingira yao wakayafanya masomo. Hivyo vitu vikabaki vinawasaidia kwenye maisha yao. Watu hao hawawezi kufanana na nyinyi wa Afrika. Wa Afrika elimu ambayo aliileta mkoloni, nyie ndo bado mmefanya ni elimu yenu ya kuishi na hamjataka mabadiliko kwenye vitu hivyo. Hamuoni madhara yake kwa sababu mapana ya uelewa ni madogo. Leo ukiona China inajisaidia kwa kiwango kikubwa, ni kwa sababu kwanza imechukua diplomasia yake imewaweka kichwani mwa Wachina. Nyie mlikuwa mna Kibantu, Kibantu mmetelekeza, mmeishi kwenye elimu za watu, alafu leo mnakuja kulalamika kuwa ni wanamtandao wako hivi na hivi. Kwa ukitaka kuwajua wanamtandao, tazama walichokitandaza kwa raia wenu. Najua hapa unaelewa vizuri. Ukiona kwamba mnaishi kwenye elimu ambayo sio ya kwenu, mnaishi kwenye elimu ambayo haitokani na mithili za kwenu, mmeambukizwa mkawa wasomi humo, mkawa na madiploma humo, huo unajua wazi kwamba ni ngumu hapo kuepuka huo mtandao, kwa sababu mtandao huo unaanza kuondolewa kwenye vitu ambukizi vilivyofanana kuwa ni vizuri, lakini sio vizuri vitu hivyo. Hilo jambo la kwanza. Ukilitazama ni jambo ambalo linahitaji muda, linahitaji kujitoa, linahitaji kujisimamia na halihitaji tofauti ya namna yoyote. Sasa sio jambo rahisi. Tukija jambo la pili ni swala la kuamini.
Tunaingia kwenye swala la pili, hilo ni jambo la kuamini. Jambo la kuamini, imani ambazo zililetwa na wale wale wakoloni, imani zile zilizoletwa na wale wale ndo zimekuwa maisha yenu ya nyie kuamini. Hapa nakuja kukufafanulia unaelia na habari ya mtandao kwamba kuna habari mtandao, kuna watu fulani wachache ndo wanamiliki vitu fulani. Sasa tazama umiliki katika kumilikiwa ni vitu gani ambavyo ni sababu. Iko sababu mmeilea na mmeishi nayo, na hata mwalimu yoyote ndani ya umma wa sasa utaona anasimama mahala anajitukuza kwa elimu ambayo alipewa na hao hao. Sio kwamba kuna elimu yetu ya hapa eti kuna mtu anajidaia elimu hiyo, huwezi kuona hivyo. Utaona ni elimu zote za kigeni ndo mnazo wasomi. Na tukija kwenye imani unakuta hizo imani ndo mnazo nyie. Mnajua wazi kwamba zilikuja hizi imani. Hakuna ambaye hakupita shule akajua kwamba hizi imani zililetwa, hayupo. Lakini hamtaki kujiuliza kama zililetwa za kwenu ziko wapi? Yuko nani hapo ana swali hilo kichwani? Na kama za kwenu ziko wapi, mmeziinuaje hizo imani za kwenu? Sasa iwe asili, mila, tamaduni fulani, mpaka jadi, mmejiinuaje ndani ya hayo? Kwa hiyo swala la pili kubwa ni swala la kuamini. Kwa hiyo ukiona Muafrika leo anaamini, huo unajua wazi kwamba ameaminishwa. Ule uaminishwa ukakaa kwenye masomo mbalimbali, akanakirishwa, akakuwa tangu ni mtoto, akakaa anaambiwa kwamba imani hizi ziko hivi, ziko hivi, labda Mungu ndo alifanya hivi akafanya hivi. Sasa hakuna Mungu aliyotofautisha watu wake. Historia ya Mungu iliyozungumzwa nchi ya Tanzania ni kuunganisha watu. Sasa ziko imani ambazo ni za mataifa zimewahi kuunganisha watu. Ukiona imani ambazo hazijaunganisha watu, hizi ni mission. Hiyo ni mipango ya huo mtandao unaousema wewe. Kwa hiyo ukitaka kujua kama mtandao ni mrefu, tazama na wewe unayelalamikia mtandao, na wewe ni imani gani? Hilo la kwanza. Utazame ulisoma elimu gani? Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, ujitazame wewe unaamini kupitia misingi gani? Misingi ya asili na jadi haikuletwagwa na mkoloni. Ni misingi ipo na watu wamesema vitu mbalimbali, lakini mmeviona havina maana kwa sababu havina maslahi na nyinyi. Kwa sababu havina maslahi na nyinyi, hamuonyeshi kuviongelea, ni kwa sababu hamna kula kwenu humo.
Yote haya sasa tunapambanua kwa kujua. Hawa wana mtandao wanaathiri taifa, wanafanya hivi, walikwisha athiri muda mrefu. Na wewe unautokaje huo uathirika? Unakaaje kutoka ndani ya huo uathirika baada ya kuelezwa kwamba tuko katikati ya athari? Kwa hiyo ukibaki unalia na mtandao kwamba wana mtandao ndo wana mipango hii, kwanza muwe mnajua mmeshaishi kwenye misheni yao na hamna namna ya kujitoa, kwa sababu hamtaki kusapoti mambo yenu, kwa sababu sio maslahi ya haraka haraka. Najua mnajua kwamba haya ni maneno magumu sana. Jambo la Kiafrika ima la kiutu ni jambo ambalo hatuwezi kuwa na malipo makubwa ndani yake. Ni jambo lazima tujitolee nafsi zetu kulifanya ili liwe. Hatuwezi kufanya jambo letu la Uafrika ima la utu wetu afu tutegemee kulipwa na mtu. Kwa hiyo mnazungumza nadharia nyingi bila kujua viini vimevyowafanya nyinyi kuwa hivyo ni vitu gani. Kwa hiyo habari mtandao ni habari nzuri, walimu mbalimbali mnaijadili, lakini unajua mtandao ni nini? Mtandao ni zagao la elimu iliyotokana na ukoloni, ambayo elimu hiyo ilishatandazwa kwenu. Raia wenu wana respect hiyo elimu kwa sababu hawajapewa elimu nyingine, na elimu ya kwao raia wenu wanaiona ya hovyo kwa sababu nyinyi mlokaa kwenye mamlaka ima vitu fulani bado mnaikimbia elimu halisi. Alafu unataka uwaokoe watu wakati wewe mwenyewe haujaokoka. Unataka uwakomboe watu wakati mwenyewe wewe hauna njia ya kujikomboa. Kwa hiyo yote haya ni ya kupitia, yatatusaidia, ikiwemo diplomasia kwa maana ya masomo na mambo mbalimbali. Unaona yanasomwa bara zima hili. Haya mambo ni ya kuambukizwa. Ukija imani bado ni maambukizo yale yale, na vitu vyote viwili hivyo sio uhalisia wa sisi tunapaswa kuishi navyo hivyo. Sasa hivyo vitu vina wasimamizi wake ambao ndo wameisha shikisa akili zenu, ambao mnalia na habari mtandao, hapo mtakuwa mmeelewa kwa mapana. Kwa hiyo ukilia na mtandao, raia wako walishashikwa na habari hizo hizo. Kwa hiyo hawakuanza kutandaza leo. Nyie mambo yakizungumzia vitu vya uzalendo wa kwenu mnavipinga. Sababu kubwa ni nini? Tutapata wapi maslahi kwenye lile? Wale wa China unaowaona pale walivaa viraka wakapigania Uchina wao, na mataifa mengine makubwa mengi yaliyotaka kujiishi kwanza kwenye asili yao walipitia mengi. Nye mnataka raha tu na kupewa pewa. Ndio maana mkiambiwa shikeni jambo lenu, lakini hakuna atakayewalipa, umoja wenu ndio itakuwa nguvu ya nyie kujilipa. Hamuwezi kufanya hivyo.
Hamwezi kufanya hivyo kwa sababu mnataka mpewe kila kitu, mpewe. Kwa hiyo ukiona sehemu najitolea, hakuna mshahara, hakuna chochote, wewe huwezi kujitokeza. Utaonekana una uchungu sana na taifa, una uchungu sana na nchi. Hata mimi nakaa kutafakari unayosema, lakini mtandao unaujua. Mtandao ni baadhi ya hoja ziliwekwa kwenu, alafu nyie hamjui jinsi gani ya kuzitoka hizo hoja, na hizo hoja ni diplomasia na imani. Imani ya jadi kwenu ipo nyinyi, na imani za asili zilizokuwa zinajitafuta tafuta kwa ya kwao zipo. Sasa mbona hamjirudi kwenye hizo? Mmewahi kuona hoja zake zina ubaya sehemu gani? Mbona hamziongelei? Mnaogopa nini? Kwa hiyo mnachopasa kujua kwamba habari nzima hii itabaki tu kutaharukisha watu vichwa na mambo mbalimbali. Ukisema uzame zaidi, uende kwenye kina zaidi, mnatakiwa kujua mtandao ni kitu kirefu, na kwa kukiondoa kupitia njia ya siasa bado mtajitia magumu tu, kwa sababu siasa ni mpango wa watu hawa hawa walioleta mtandao. Nchi zilizokataa mambo ya siasa na vitu mbalimbali ziliitwa nchi za kidikteta, lakini walichagua maadili fulani yanayowafaa kwenye nchi yao, wakabaki wanaishi hayo. Sasa nyie mnahisi kwamba kila kitu kitapatikana utatuzi wake ndani ya siasa. Yuko mwanasiasa ambaye ameishika misingi ya nchi kuunganisha wananchi kuwa na umoja? Yuko mwanasiasa alishakaa akatazama mjadala wa kiimani, kwa nini raia tumeivurugika kiasi hicho? Kama Mungu ni mmoja, why tunafanywa kuwa hivyo? Yuko mwanasiasa alishakaa akajadili kichwani mwake hicho kitu. So, ukiona siasa haijadili vitu ambavyo ndio athari ya hili bara, moja kwa moja inakuwa ni mbio za sakafuni. Hizo zinakuwa mbio za sakafuni. Kwa hiyo maneno ya ujenzi ni kwamba sote tunapenda nchi yetu. Kama ni raia wa Tanzania, tunapenda nchi yetu, lakini tunaipenda kwa misingi gani? Wewe utaipenda nchi yako kwa misingi ya kupewa na mtu ambaye sio mwenye nchi? Unawezaje wewe kuwa mzalendo? Hamjui ili beuzi mligeuzwa pagumu hapo? Hamjui hicho kitu? Yaani wewe uwe mzalendo eti upate uzalendo, imani ya kwenu hauijuagi, diplomasia ya kwenu haitumiki, taaluma za kwenu hazifanyi kazi, afu wewe uwe mzalendo kweli? Haraka haraka upate mzalendo ndani ya Tanzania hivyo inawezekana? Kwa hiyo hapo tunazungumza kifamilia, kindugu. Uzalendo bila kuishi asili yetu, bila kujua jadi ilisemaje, bila kujua ule umoja unaonadiwa kwenye wimbo wa taifa pale ni umoja gani, Turudi kwenye nini ili taifa likomboke? Haya mambo mengi yanabaki kuwa ni propaganda. Haya mambo mengi haya yanabaki kuwa ni propaganda za kusumbua vichwa vya watu. Kama shida ni wizi, watu wameshaiba sana. Lakini marekebisho ni raia wapewe elimu ya wao kurekebika. Raia wakipewa elimu ya kurekebika, utaona taifa mnakuja kupata taifa linalostahili. Lakini ukija kushambulia tu kitu fulani, unakuwa uko sawa, lakini usahihi unakuwa bado hapo. Kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tuungane, tujue namna ya kuondoka ndani ya duru la kutawaliwa kifikra. Huo mtandao unaopigia kelele, huo mtandao umesimama na hivyo vigezo vikubwa viwili: kutawala fikra za walioishi. Kwa hiyo yote haya mmepita humo kwenye kunukuu mambo machache, wengine mmesoma soma humo, mtajigundua kuwa mko nyuma sehemu gani. Ukisema unataka kuipigania Tanzania, ukisema unataka kuipigania Tanzania, kuna ulazima wa baadhi ya vitu kuvifikiria namna ya kuviacha, kuviacha kabisa na kushika mambo ambayo yalikuwa ni mambo yetu. Tukiwa wengi ndani ya mambo yetu, yatakuwa tu na yatasimama. Wale wa China unaona wamekuwa wengi ndani ya mambo yao, yale pale yamesimama. Nyie mnataka mambo yenu wenyewe, mnataka mje msapotiwe na watu, mpewe mitaji kwenye mambo yenu wenyewe, yaani mlipwe kwenye vitu vyenu wenyewe. Kwa hiyo ukisikia habari mtandao inasumbua kichwa, kuna kamtandao labda fulani, hata wakiwa watu watatu tu wanaweza wakaambiwa, we mmoja shika hapa kwenye engo ya imani na huyu mwingine akamate hapa kwenye engo hii ya diplomasia. Habari imekwisha. Unaweza kuwa ni watu wachache sana. Wakija humo kwenye kelele za imani, we unaipiga kelele, we ni imani gani? Una yako imani ya asili hapo ulipo? Unakuta umeishishwa kwenye diplomasia na vitabu vya kikoloni vilivyokuja, ndo umeweka kichwani, unasema huo ni uchamungu. Tukikutafuta tukupate ndani ya uchamungu uliokuwa unasemwa kwamba ni umoja, hatukupati. Sasa hujaumiza vichwa watu. Kwa mtandao wanaweza wakawa ni watu wachache, lakini wanatembelea tamko moja. Au watu wote si watu wa aina fulani, si wana imani za namna fulani? Ndiyo. Fanyeni jambo moja mbili tatu, watavurugika wote. Wanaamini wazi nyie hamjawa na matumizi halisi ya akili. Wenye matumizi halisi ya akili waga kwanza wameacha vitu vya watu walioathiri, wanaviachaga kwanza, alafu wanakuja kukubaliana navyo kwa makubaliano ya mikataba kwamba tutakuwa navyo, lakini kwanza baada ya kuvipitia kwamba vimetuathiri, lakini pengine kuna vizuri ndani yake, hivi vizuri tutavichukua kwa makubaliano haya. Mataifa mengine yaliyojielewa yalifanya kitendo hicho, lakini nyie mmeishi kwenye mambo ya wakoloni, ndo maisha yenu. Imani hapo ndo mmebeba vitabu vyao kedekede, ndo mmejaza watoto vifuani mwao, na waalimu mbalimbali wa jamii wamesimama eti kwamba ndo wako kwenye utetezi na jambo hilo, wakati mnajua wazi kwamba nchi kama ya Tanzania inaamini Mungu, lakini sio kwenye msingi wa imani za kuambukizwa.
Ni kwenye msingi wa umoja wa kuishi kwa watu. Sasa uko wapi huu umoja wa kuishi kwa watu? Uko wapi? Ndio utaukuta watu wa jadi wanakueleza umoja wa kuishi kwa watu wapo. Kwa tukilia na habari za mtandao kwamba kuna watu na mtandao fulani, mtandao mlishatandazwa. Ili msitandazwe, lazima akili yenu pia iamke kwenye hilo, na hapo ndo utaanza kuona ugumu wake. Utajikuta nawe unaongea hayo, lakini moja kwa moja uko ndani ya diplomasia yao, uko ndani ya imani walizoleta wao, uko ndani ya filosofi walizoziunda wao. Wewe hujajiishi hata siku moja. Sasa kama hujajiishi wewe, ni ngumu kuja kuokoa maisha ya watu. Kujiishi ni kuyaacha mambo yote yale baada ya kuyasoma na kuyaelewa. Yalikuwa natakiwa sasa uwaachie watu mambo yao, wewe ubaki na Utanzania. Ukibaki na Utanzania, ukitafuta uchamungu, Utanzania ulikuwa na uchamungu kabla pengine hata wakoloni hawajaleta mambo yao. Ukiwa haujui, tunachukua nafasi ya kukujulisha kwamba uchamungu uliokuwepo ni huu hapa. Hapo utaenda kutuongelea habari inayotustahili. Lakini ukisema mengi haya, ukisema na hayo, tunajua ni msemaji, hawezi kuzuiliwa kusema. Sema, lakini tunajua wazi kwamba ili tujiishi ni lazima kuna mambo tuyaache, na hapo ndo tutakuwa tumenasuka na tumekombolewa. Mimi niwashukuru kwa michango yenu mbalimbali. Najua mbele ya safari ya Mungu yatawabariki, mtajielewaga. Asanteni.